Kazi ya bundi kwenye hiyo ndege yenu ni ipi?
Akitaka kumbeba mtu au tukimtuma ndo anaenda kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo bundi anawasaidia kwenda kuwanyanyua watu.
Ndio. Leo paka tunamtuma kwenda kuchimbia dawa majumbani kwa watu.
Na ni bundi ama tu mtu pia mmemgeuza kuwa kama bundi?
Ni bundi. Na paka ni paka tu.
Sasa na huyo paka naye ana jukumu gani kwenye hiyo ndege?
Ye tunamtuma tu kama kwenda kuchimba dawa, kwenda kuchimbia dawa mlangoni.
Paka.
Ndo tunamtuma.
Na wanafanya kazi hiyo.
Ndio.
Okay. Haya, sasa umeshaweka ndege yako hapo, umeshawapakia watu wako, dereva wewe umeondoka, tayari mmeenda. Mnaenda wapi break ya kwanza mnaenda wapi?
Tunaenda Dar. Tunaenda Dodoma, Lindi, Mtwara na Masasi.
Na kutoka hapa mpaka Dar es Salaam labda na hiyo ndege yenu mnatumia muda gani?
Tunatumia muda wa lisali moja.
Lisali moja papo mshafika Dar es Salaam. Dodoma nako?
Masaa 3.
Dodoma masaa 3. Na Dodoma ni mbali, lakini mnatumia masaa 3 mmefika. Haya, Lindi hapa jirani.
Masaa 2 ndio tunafika.
Sasa Lindi na Dar, mbona Dar ni mbali? Dar es Salaam lisali moja, Lindi masaa 2, kwa wakati Lindi ni jirani.
Sisi hapa tunapita tunajizungusha.
Na kwa nini mjizungushe?
Kwamba tusiwahi tu muda tukafanya, yani kila kitu kile, yani tujizungushe tu.
Haya.
Wanaamua tu kujizungusha.
Ndio mnaenda huko. Na mkishafika huko sasa mnafikia wapi?
Tunafikia tu kama juu ya mabati. Ndo tunaingia mule ndani. Tunafanya tunachotaka. Ndo tunatoka. Ndo tunaelekea na safari nyingine.
Kwa usiku kazi kubwa ambazo mnazifanya nyinyi ni zipo, ukiachana hiyo kwamba mnatoka mnaenda majumba ya watu, mnarogaroga. Haya, kazi nyingine ambazo mnazifanya huko usiku?
Ni kazi tu za kutumwa kwenda kuiba hela madukani. Kuwapa watu homa.
Ndio mnatumwa hivyo? Na unavyotumwa kwamba nenda kampatie homa mtu fulani, hiyo homa mnampelekeaje huyo mtu? Ugonjwa mnampelekeaje? Na magonjwa kama yapi ambayo mnaenda kumbambikia mtu?
Kama magonjwa tu kwa kusema mimi naumwa tu kama kichwa, mwisho mwezi akafariki tu.
Na hapo unambambikiaje sasa, unamfanya vipi?
Unamkandamiza kwenye tumbo.
Alafu
Alafu naongelea tu, alafu kitoa asubuhi ataanza tu kuumwa.
Na wewe tayari umeshatumwa kwa watu wangapi kwenda kuwabambikia homa?
Watu kama 10 hivi.
Watu kama 10 umeshawabambikia homa. Na wote hao wako hai ama wapo wengine ambao wameshakufa?
Wengine wote wameshakufa.
Wote wameshakufa. Na hao watu ambao ni wa wapi?
Mikoani tumu, wengine vijijini.
Hapa kijijini hakuna ambao wewe umewabambikia homa wakafa?
Hapa hakuna.
Na kwa nini mmekwenda kuwatesa watu wabaki huko? Kwa nini? Wanawakosea nini?
Kwamba kuambia kitu, yaani wakitaka kuwafundisha, wao wakikataa ndo wananiambia mimi naenda kawabambikize homa waumwe.
Na dukani sasa mnakwenda kuiba pesa, mnaingiaje na mpaka unaiba hela unaibaje? Na bila mwenye duka kukushtukia.
Sisi tunaenda usiku ndo tunafungua, ndo tunaingia ndani mule, tunachukua pesa ndo tunafunga vile vile tunatoka. Ndo tunatoka tu tunapeleka hizo pesa. Siku akiwakamata ndo anatuma mtu anaenda kuchukua hizo pesa afu ndo analipa.
Kumbe hela ambazo usiku mnaiba madukani mnampelekea mkuu wenu.
Ndio.
Kazi mojawapo ya hizo fedha kwamba nyinyi mnapoenda kuharibu majumba ya watu mkikamatwa, zile hela zinatumika kwenda kulipa fidia huko.
Ndio.
Na majukumu mengine hizo pesa wanazitumiaje ukiachana na hizo kwenda kulipa fidia mnapokamatwa?
Hakuna kitu kingine, wanazitunza tu.
Wanazitunza.
Ndio.
Sasa labda wakiamua kwamba hela hizi nimepata nikajenge nyumba kubwa, nikanunue mashamba, inakuwaje?
Hawataweza kununua. Wanawaambia hizo hela, hizo pesa hizo msizinunulie sijui nyumba, sijui viwanja, mashamba, msizinunulie hizo hapo. Ndio kwamba wakiwakamata ndo mnalipa hizo pesa.
Kwa hiyo ukijaribu kufanyia vitu vya maendeleo kwamba inakuwa haiwezekani.
Ndio.
Kwa nini sasa?
Mwenyewe mkuu wetu huyo anakataza.
Oho. Wameshawahi kwenda dukani kuiba pesa?
Ndio.
Wapi?
Mauta. Nikaiba pesa.
Ulienda mchana?
Usiku. Nifuatana na wenzangu.
Sasa kuna yapo maduka ambayo mwingine akishauza jioni pale usiku anafunga mahesabu anaondoka na fedha zake. Wewe unaenda kuiba hela, hela gani ambazo unaenda kuiba wewe?
Tukikuta kama hazipo, tunaenda kumwambia boss, boss hazipo zile pesa. Ananiambia nendeni nikatafute maduka mengine.
Kama bei gani ambayo wewe unakumbuka kwamba mimi hizi nimeiba madukana nimempelekea mkuu? Kama kiasi gani?
Niliiba tu 100,000. Ndo nikampelekea huyo mkuu.
Mbona 100,000 ndogo sasa? Inaonekana wewe ufanye kazi vizuri sasa.
Niliiba tu 100,000 siku ya kwanza, siku ya pili nikaiba 50,000, akaniambia ongeza kiasi usiibe tu ndogo ndogo. Ndo nikaanza kuiba kubwa hizo pesa.